MZARAMO, tumeshuhudia mchezo. Hongereni kwa kushinda 2-1. Ni kama mlipa deni kwa jirani.
Leo Mbegalo amechezea. Unajua Mtwanzi alipigwa 2-1. Kwa hiyo tukasema da, Mtwanzi huyu kampiga Mtwanzi wake 2-1. Basi na huyu Mbegalo naye wapigwe 2-1. Basi akapigwa 2-1. Game ilikuwa tamu. Mara ya kwanza mtaalamu wa ufundi Robertinho Oliveira aliamua watu wachezee pira biriani. Imepigwa biriani baada ya kukataa kurudi kipindi cha pili likapigwa pira kokoto. Mtafute mtafute. Muda wowote utakapomkamata mweke. Kweli pigwa pira kokoto, amekaa sawa, amewekwa. Mwisho wa siku tumeondoka na alama tatu.
Wanasema Simba kila mechi lazima waruhusu goli.
Hamna timu isoruhusu goli. Hata wengine wanaruhusu. Tena wengine wanatangulia wenzetu. Unaona washatangulia mbili, alafu yeye kachomoa akaweka. Ina maana wala haina shida. Kuruhusu goli ni sehemu ya mchezo. Kwa sababu mchezo wa mpira lazima kuwe na mistake. Umeona, na hasa ukipata timu yenyewe nzuri. Kwani unadhania hawa wabaya wazuri hawa? Haujawaona? Wazuri. Ndio maana Mtwanzi alikaa. Mtwanzi alikaa kwa sababu hawa wazuri. Umewaona wanacheza, waliamua kujijengea kijumba katikati, ndio maana biriani kipindi cha kwanza ilishindikana. Kwa hiyo ukipigiwa pira kokoto, pira kokoto lile utake mwenyewe utakavyotafuna, ile utakavyosikia wakati unatafuna kokoto ndo maumivu yake. Mwisho wa siku amelala vizuri, ambayo kiu yote ya mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba tulikuwa tunahitaji tupate alama tatu, kwa sababu unajua Mtwanzi kashasogea. Kwa hiyo ina maana lazima tumsogelee sogelee. Habari kamili ni tarehe 5, ili kuhakikisha sasa kumfanya yeye arudi sehemu ambayo hatakiwi kuwepo. Umeona? Alafu sisi tuwe juu huko.
Wakati mechi inaanza tulimwona kocha wao ya Miguel Gamondi amekuja kushuhudia mchezo. Watu wanahisi kama amekuja kuwasoma Simba na kumsoma Robertinho kwa kile ambacho mlimfanyia surprise Tanga.
Alikuja, unajua atasomea vingapi? Maana kwenye Simba kinafanywa changes kila kitu. Unajua hata mechi ya kimataifa ile zidi na Al Ahly alikuja pamoja na kuona gere, lakini alikuja kuangalia, alimuona. Kwa hiyo ukiniambia somo alilolichukua lile, akaja somo la hapa, akaja somo la kipindi cha pili pila kokoto, mwisho wa siku ataambulia zero kwa sababu haelewi kitu. Yaani kama una mwanafunzi wako alafu unamrundikia misomo mingi, hawezi kuelewa kitu. Kwa hiyo ina maana kama nimekuja kusoma basi hakuambulia chochote leo kama unavyoona. Maana atakuja atamsoma kila mtu, toshe atakaa atamsoma tu bwana huyu Fabrice Luamba Ngoma na mbele Kanuti. Sehemu ya kiungo mbona wanafanya haya? Unaona wanavyofanya, zinapigwa pasi. Kwa sababu ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma peke yake kagusa mipira karibuni mara 450 hivi. Kagusa ile kuomba pasi kaachia, kuomba pasi kaachia kama 450. Kwa hiyo ina maana yeye ataenda kukisoma ile bwana yule anapiga pasi sana, lakini huyu Kanuti anapokonya mipira na anapiga pasi. Na huyu Fabrice pia hivyo hivyo. Shomari ana overlap kila aina. Anacheza anabadilika, mara ana overlap, mwisho Robertinho sasa akamfanyia changes kabisa, akamwingilia Israel Patrick Mwenda, akamweka fullback ya kulia, alafu Shomari akamsogeza mbele. Bado anapata wakati mgumu. Kama unavyoona kuna yule mchezaji wa jamaa wa Mbegalo wake. Unajua ukisema Mbegalo kwamba mwanaume, alafu ukisema Mtwanzi mwanamke. Hii kizalamu naona ilikuwa amuelewi nikisema Mtwanzi. Leo tumecheza na Mtwanzi. Umeona? Wao jana wamecheza na shangazi ya mtu, walikuwa wanakuja kwenye kugombea mkaja. Huyu Mbegalo alitoa mkaja. Kwa hiyo ule mkaja ulikuwa ndugu wawili jana wanagombania. Kwa hiyo waishapeana. Kwa hiyo leo sisi tumemkamata Mbegalo wake, tumempiga. Kwa hiyo tunapokwenda sasa ni tumpige na yeye mwenyewe. Umeona? Kuna mtu anaitwa Mubaraka Hamza aliwasumbua sana kule wapi kule Mbalali, aliwasumbua sana, lakini leo ulikuwa unamuona kwa Shomari Kapombe alikuwa wa kawaida tu, wa kawaida sana. Shomari Kapombe ametoka kucheza na Pestau, sasa hawezi kumsumbua mtoto mdogo. Kwa hiyo hata siku hiyo unaangalia winga watamchezesha nani, Moroko au Makudubela au nani. Kwa hiyo itakuwa vituko kabisa. Kwa hiyo Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba hizi alama tatu sasa tuzichukue na si kingine.
MZARAMO, tunaenda kushuhudia dabi, magoli yakiwa yako sawa kwa maana ya watu wanaofunga. Tunamwona Jean Baleke ana goli 6, Stephane Aziz Ki ana goli 6. Hii inaenda kuongeza ugumu wa namna gani kwenye hiyo dabi, lakini dabi hii Yanga anahitaji zaidi ili Apunguze ile gap la pointi 3 kuhakikisha kwamba anakuwa sawa na anakaa juu kwa magoli.
Unajua kuna kitu kimoja umemtaja Stephane Aziz Ki.